Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao. Hatimaye naibu wa spika wa bunge la seneti wa chama cha Jubilee Kithure Kindiki amebanduliwa wadhifa wa naibu wa spika katika bunge la seneti. Emmanuel Owili na undani wa taarifa hiyo.
Hatimaye naibu wa spika wa bunge la seneti aweza kubanduliwa nyadhifa hii jioni katika kikao maalum cha bunge la seneti. Bwana Kithure Kindiki ambaye pia ni seneta wa Tharaka Nithi ameweza kupokea adhabu hiyo kwa mpigo baada ya kuwa miongoni mwa maseneta waliosusia mkutano wa chama cha Jubilee wiki iliyopita. Aidha, hii inatokea baada ya seneta Kipchumba Murkomen na mwenzake Susan Kihika kutolewa katika vyeo vyao katika bunge la seneti. Duru za kuaminika zinatuarifu kwamba bado chama cha Jubilee liko katika harakati ya kusafisha nyumba yake kwa wale ambao wanasemekana ni wa kuenda kinyume na malengo ya chama hicho. Swali ni je, nani wa kufuata? Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu Emmanuel Owili.
Maambukizi ya virusi vya korona yazidi kupanda kila uchao. Hii ni kulingana na ripoti zinazotolewa kila siku na Wizara ya Afya. Leo Kenya imeandikisha visa 52 ikiongeza idadi ya maambukizi ya korona nchini kufika 1161. Naboth Mwambui na habari hiyo kwa kina.
Janga la korona limezidi kuzua hali ya taharuki. Hii ni baada ya Wizara ya Afya kupokea idadi ya visa vipya kila siku. Waziri wa Afya akizungumza katika ikulu ya Machakos ya Gavana Alfred Mutua amesema leo Kenya imenakili visa 52 chini ya saa 24 vya maambukizi ya virusi vya COVID-19. Hii ni baada ya kuchunguza sampuli 2567. Kenya kufikia sasa imepima zaidi ya sampuli 55,000 na imesema bado kuna kibarua cha kupima idadi kubwa ya watu. Nairobi bado iko kileleni kuongoza kwa visa vingi zaidi, leo ikiwa imenakili visa 23, Mombasa na Busia ikinakili visa 7-7. Kaunti ya Kwale ikiwa haijaandikisha visa kwa muda mrefu, leo imenakili visa 5, Kajiado ina visa 4, Nakuru visa 2, Taita Taveta, Kilifi na Trans Nzoia imenakili kisa kimoja kimoja. Wizara bado imesisitiza wananchi wazidi kufuata kanuni zilizowekwa na Wizara ya Afya na serikali kwa jumla kwa minajili ya kupunguza idadi ya maambukizi ya virusi hivi. Vilevile, habari njema ni kuwa watu 5 wamepata afueni na kuruhusiwa kwenda nyumbani, ikiongeza idadi ya watu waliopona kufika watu 380. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Nairobi, ni Tenabot Mwambui.
Muungano wa walimu na wazazi kaunti ya Kilifi unaitaka serikali kuu kutoa njia mbadala zitakazowahakikishia usawa kwa wanafunzi kupokea elimu wakiwa nyumbani, kwani baadhi ya wanafunzi walio mashinani hawafaidiki na masomo ya mitandaoni na vyombo vya habari. Tido Spencer na taswira kamili.
Washikadau hao wameomba serikali kuu kutoa njia mbadala kwa wanafunzi wa kaunti hiyo, kwani hawafaidiki na mtaala wa kusoma kwenye vyombo vya habari. Usemi wake Victoria Mnyazi, ambaye ni kiongozi wa shirika hilo, amehoji kuwa wanahofia ndoa za mapema kwa wanafunzi hao kwa kusalia majumbani kwa muda mrefu. Ikumbukwe Kilifi ndio ilikuwa ikiongoza kwa idadi kubwa ya mimba za mapema nchini. Kwingineko katika kaunti ya Lamu, serikali hiyo imewaomba wananchi ambao hawazingatii agizo la kuvaa barakoa wafanye hivyo kwa uharaka, kwani yeyote atakayepatikana bila barakoa hatua kali itachukuliwa dhidi yake. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kilifi, eneo bunge la Malindi, mia nasalia kwa wako Tido Spencer.
Jamii ya watu wanaoishi na ulemavu wameelimishwa jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya lalama kutoka kwa wakazi kuwa wamesahaulika na serikali. Salmin Said na taarifa kamili.
Makundi ya watu wanaoishi na ulemavu wa kuzungumza na kusikia hapa Mombasa wamenufaika na mafunzo ya jinsi ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Vile vile makundi hayo yamenufaika na barakoa maalum watakazozitumia wakati wanapowasiliana, kwa kuwa wao hutumia lugha ya ishara inayojumlisha mapigo ya midomo. Barakoa hizo zina muundo maalum wa kumwezesha mtumiaji kuonekana mdomo wakati anapotoa ishara, kurahisisha mawasiliano na vile vile kujikinga dhidi ya hatari ya kupata virusi vya korona. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la Coast Association for Person Living with Disabilities, Hamisa Zaja, watu wanaoishi na ulemavu wameachwa nje katika huduma muhimu zinazotolewa na serikali za kaunti kutokana na wahusika ima kwa kutoelewa wakati wanapowasiliana ama kukosa kujua mahitaji maalum. Zaja amesema shirika hilo pamoja na vuguvugu la mazingira la United Green Movement wanaendeleza kampeni ya kuhamasisha watu wanaoishi na ulemavu kuhusu namna ya kujikinga dhidi ya virusi vya korona, kwa kuwa mahitaji yao ni tofauti na yale ya kawaida. Kando na mafunzo hayo, jamii hilo aidha imenufaisha msaada wa chakula kitakachowasaidia wakati huu wa janga la korona, baada ya wengi kulalamika kutengwa wakati wa shughuli ya ugawaji wa chakula cha msaada. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, nite Salmin Said.
Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya ametoa onyo kali kwa machifu wa eneo analowakilisha dhidi ya visa vya mimba za mapema kwa wasichana wadogo. Brenda Neema na taarifa kamili.
Mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya ametoa onyo kali kwa machifu wa eneo analowakilisha dhidi ya visa vya mimba za mapema. Kwenye video iliyosambaa mtandaoni Jumaa Mei 22, kamishna huyo alionekana akihutubia umati ambapo aliwataka machifu kuhakikisha visa vya mimba za mapema vinapungua. Kulingana na kamishna huyo, ni jukumu la machifu kujua ndani na nje ya maeneo wanayowakilisha. Huenda idadi ya wasichana wanaoshika mimba za mapema ikaongezeka, hususan baada ya serikali kufunga shule kama njia moja ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wakati huo alitoa tahadhari kwa vijogoo wanaoparamia wasichana wa shule, akionya kuwa watakamatwa na kuchukuliwa sheria kali. Nikiripotia 001 FM, jina langu ni Brenda Neema.
Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya amesema visa vitano vilivyothibitishwa vinahusisha madereva wa malori. Wilson Sifa ametuandalia taarifa hiyo.
Mvurya amewarai wakazi wa kaunti hiyo kufuata maagizo yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Amewataka madereva wa malori wanaotoka katika kaunti jirani ya Mombasa kupimwa kabla ya kuingia katika kaunti hiyo ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Vilevile amewataka wakazi wa Kwale kujitokeza na kufanyiwa vipimo, kwani madereva wengi wa malori wamekuwa wakipeleka bidhaa katika maeneo ya Lungalunga, Msambweni, Matuga na Kinango. Amesema visa vingi vinasababishwa na usafiri wa watu ndani ya kaunti hiyo. Aidha, gavana huyo amewaomba Waislamu wote kusherehekea wakiwa nyumbani na kuombea taifa kwa ujumla, na pia amewatakia Waislamu wote Eid Mubarak. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Wilson.
Pogba against the bar, and it's followed in by Eric Bailly. And Manchester United finally pierced the Swansea rearguard.
Mishe mishe yaliyomo viwanjani na Derrick Omondi.
Na kwenye safu ya michezo nampisha Edmund Mwadime atujuze yaliyojiri viwanjani.
Naam, uhali gani mwana spoti, na karibu katika jukwaa la michezo. Ni mimi wako beki wa kulia niite Edmond Modime. Moja kwa moja tuelekee pale nchini Ufaransa ambapo mabingwa wa kombe la dunia mwaka 2018 mmoja kati yao amesemekana kuuza medali yake kwa pauni ya milioni 7.6. Hivyo jina la mchezaji huyo bado halijaweza kubainika kwani limewekwa katika siri. Msikilizaji mwanaspoti, bila shaka ni dhahiri kwamba unafahamu vyema uwanja wa San Siro, uwanja uliokuwa na utamaduni wa timu zote mbili za Inter Milan na AC Milan. Basi ni jambo la kuwatua moyo kwamba wameafikiana timu zote mbili za Inter Milan na AC Milan kuubomoa uwanja huo, ambapo inatarajiwa kujengwa mwingine wenye kuchukua takriban mashabiki 60,000.
Itakumbuka kwamba uwanja huo umesimama kwa zaidi ya miaka 94 kwani ulijengwa mwaka 1947. Naam, na katika tetesi za soka barani Ulaya ni kwamba Barcelona wamepunguza bei ya kumuuza beki wao wakati Samuel Umtiti mpaka kufikia pauni milioni 27 tu, wakati huu ambapo klabu za Manchester United na Arsenal zinamnyatia mchezaji huyo. Manchester United wameazimia kuwa kusajili beki mpya wakati kuwa ni swala la kipaumbele kwa dirisha lijalo la usajili, huku kocha Ole Gunnar Solskjaer akiamini sasa ana nafasi nzuri zaidi ya kumnasa beki wa Napoli na Senegal Kalidou Koulibaly. Real Madrid na Manchester United huenda wakatakiwa kusubiri mpaka miaka miwili ijayo ili kumsajili mshambuliaji wa Borussia Dortmund Erling Haaland mwenye miaka 19 kwa kuwa mkataba wake wenye kifungu cha bei cha dola milioni 75 unasema unaweza kuuzwa tu ikiwa itafikia mwaka 2022 na si chini ya hapo. Na Arsenal wamepanga kufanya usajili wa pauni milioni 25 kumnasa beki wa Dortmund na Uswizi Manuel Akanji mwenye miaka 24 baada ya kuwa katika mazungumzo naye toka mwezi Januari mwaka 2020. Wakati huo huo, washika bunduki hao wa London wamejiunga na Everton katika mbio ya kumsajili kiungo wa Juventus na Ufaransa Adrien Rabiot mwenye miaka 25, huku wakiamini kuwa wakimpata atapata ushirikiano mzuri na Mfaransa mwenzake Matteo Guendouzi mwenye miaka 21. PSG bado wana nia ya kumsajili mshambuliaji wa Arsenal na Gabon Pierre-Emerick Aubameyang mwenye miaka 30 ambaye amesalia na mwaka mmoja tu katika mkataba wake wa sasa na timu ya Arsenal. Na nikihitimisha habari za mchezo siku ya leo ni kwamba kiungo wa Dortmund na Ujerumani Emre Can mwenye miaka 26 amesema hauwezi kujiunga na timu ya Manchester United kwa sababu moyo wake hauwezi kukubali baada ya kuchezea klabu ya Liverpool. Na hapo msikilizaji, ndipo nalikunja jamvi la spoti, lakini nakuacha kwa mikono yake salama Nixon kusema katika ng'ambo ya pili ya studio, endelee kukupatia uhondo wa 001 FM. Kumbuka nimekuwa wako beko kulia niite Edmond Mwadime. Hadi hapo kesho, alamsiki.
Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi, ila kumbuka naweza kufuatilia taarifa hizi na nyingine nyingi kupitia ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwangu sina la ziada na kutakia wakati mwema, kwa heri. Jina langu ni Nixon Kusema.
Ndiyo mwezi wa saumu Ramadhani tufahamu.
Katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, 001 FM inakutakia ewe msikilizaji wetu Muislamu mfungo mwema. Sanitize, stay at home, observe social distance na kikubwa zaidi tuombee nchi yetu. Mimi ni Peter Kimanthi, Hodari 001. Ramadhan Karim na Saum Makbul.
Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM, Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM, Uketo Mwambao.